Kwa niaba wote watakaosikika, mimi ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. NATO yasema Urusi inajipanga upya kufanya mashambulizi ya kulichukua eneo la Donbas nchini Ukraine. Kesi ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la wapiganaji wa Janjaweed nchini Sudan yaanza katika mahakama ya ICC. Na mahakama ya juu Pakistan yachelewesha uamuzi kuhusu mzozo wa kisiasa nchini humo. Habari kamili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Urusi huenda ikafanya mashambulizi mapya katika mkoa wa mashariki mwa Ukraine wa Donbas katika wiki chache zijazo. Stoltenberg amesema washirika wana muda wa kuisaidia kuliweka tayari jeshi la Ukraine. Akizungumza siku moja kabla ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa NATO kukutana mjini Brussels kujadili msaada zaidi wa kifedha, kijeshi na kibinadamu kwa Ukraine, Stoltenberg amesema Urusi inapanga shambulizi hilo na ni zito la kijeshi. Mkuu huyo wa NATO amesema wanajeshi wa Urusi sasa wanaondoka eneo la Kiev ili kujipanga upya, kujihami upya na kuelekeza operesheni zao upande wa mashariki. Ameongeza kuwa washirika wa NATO wanalenga kupeleka zana zaidi za kuviharibu vifaru pamoja na vifaa vya matibabu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba anatarajiwa kuhudhuria sehemu ya mkutano huo wa siku mbili mjini Brussels. Brussels. Halmashauri kuu ya Ulaya imependekeza leo vikwazo vipya dhidi ya Urusi ikiwemo marufuku ya ununuzi wa makaa ya mawe. Katika vikwazo vinavyopendekezwa ambavyo mataifa ya Umoja wa Ulaya lazima yaidhinishe, vitazuia uagizaji wa bidhaa za Urusi zenye thamani ya euro bilioni 9 na uuzaji nchini Urusi wa bidhaa za thamani ya euro bilioni 10 zikiwemo kompyuta na hata kuzizuia meli za Urusi kuingia katika bandari za Umoja wa Ulaya. Rais wa halmashauri ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema wanapanga kupiga marufuku uagizaji wa mafuta pia. Hayo ni kutokana na ushahidi wa kuuawa raia katika mji wa Ukraine uliokuwa umekamatwa na Warusi.
These atrocities cannot and will not be left unanswered.
Matendo haya ya kikatili hayawezi na hayataachwa bila majibu.
The perpetrators of these heinous crimes must not go unpunished.
Wahusika wa uhalifu huu mkubwa lazima waadhibiwe.
The European Union has set up a joint investigation team with Ukraine.
Umoja wa Ulaya umeunda timu ya pamoja ya uchunguzi na Ukraine. Jukumu lake ni kukusanya ushahidi na kuchunguza uhalifu wa kivita na uhalifu wa ubinadamu nchini Ukraine.
Its task is to collect evidence and investigate war crimes and crimes against humanity in Ukraine.
Tangazo hilo limekuja saa chache baada ya meya wa mji mkuu wa Ukraine Kiev, Vitali Klitschko kutoa wito wa kusitishwa mahusiano yote ya kibiashara na Urusi kwa kile alichokiita kuwa ni kusitisha usambaaji wa fedha za umwagaji damu. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ya ICC imefahamishwa leo kuwa kiongozi wa zamani wa kundi la wapiganaji nchini Sudan aliongoza kampeni ya mauaji, ubakaji na mateso kote katika jimbo la Darfur. Kesi ya kwanza ya uhalifu wa kivita katika jimbo la Darfur imeanza leo ambapo Ali Muhammad Ali Abd al Rahman, mshirika wa zamani wa kiongozi aliyeondolewa madarakani wa Sudan Omar al Bashir, anakabiliwa na mashtaka 31 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kutokana na jukumu lake katika mzozo huo zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kesi yake ndiyo ya kwanza mbele ya mahakama ya ICC yenye makao yake mjini The Hague kwa uhalifu uliofanywa Darfur, ambapo zaidi ya watu 300,000 waliuawa na milioni 2.5 wakakimbia makwao kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Abdul al-Rahman mwenye umri wa miaka 72 alikuwa kamanda mwandamizi wa kundi la Janjaweed, kundi hatari la wapiganaji lililoundwa na serikali ya Sudan, na amekanusha mashtaka hayo wakati kesi hiyo ya kihistoria ilipofunguliwa. Islamabad. Mahakama ya juu ya Pakistan leo imechelewesha kutoa uamuzi wake unaoangalia ikiwa waziri mkuu Imran Khan na washirika wake walilivunja bunge kinyume cha sheria mapema wiki hii na kupisha nafasi ya kufanyika uchaguzi wa mapema. Mahakama hiyo ambayo imekuwa ikisikiliza hoja za upande wa mawakili wa Khan na upinzani tangu jana imesema bado inataka kusikiliza hoja zaidi kuhusu mzozo huo na kuwa vikao vitaendelea kesho. Spika wa bunge la Pakistan ambaye ni mshirika wa Khan, Kasim Suri, alilivunja bunge ili kukwepa kura ya kutokuwa na imani ambayo Khan alionekana wazi kuwa angeshindwa.
Upinzani unadai hiyo ilikuwa ni kinyume na katiba. Khan anaituhumu Marekani kwa kuwasaidia wapinzani wake kisiasa katika mipango yao ya kumwondoa madarakani kwa sababu ya misimamo yake ya sera ya kigeni inayoziunga mkono Urusi na China. Marekani imekanusha tuhuma hizo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Sanaa. Pande zinazozozana katika vita vya Yemen zimetuhumiana kwa ukiukaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano siku tatu baada ya mpango huo wa miezi miwili kuanza kutekelezwa katika mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waziri wa mambo ya kigeni wa Yemen Ahmed bin Mubarak kupitia ujumbe wa Twitter amewatuhumu waasi wa Huthi kwa uvunjaji makubaliano hayo. Amesema maafikiano hayo yamekaribishwa, lakini yanakabiliwa na kitisho cha kuvunjwa na upande wa Wahuthi, ikiwemo kuwatuma wanajeshi na kuyakusanya magari pamoja na mashambulizi ya makombora na ndege zisizoruka na rubani. Waasi hao hawajayajibu moja kwa moja madai hayo, lakini vyombo vyao vya habari pia vimeripoti madai ya kuwepo uvunjaji, lakini ukifanywa na wanajeshi wanaoiunga mkono serikali mnamo siku ya Jumapili na Jumatatu. Dakar. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa jeshi la Mali na askari wa kigeni wanaoshukiwa kuwa mamluki wa Urusi waliwaua hivi karibuni watu 300. Baadhi yao wanadaiwa kuwa wapiganaji wa itikadi kali, lakini wengi wao raia katika eneo la Mura katikati ya Mali. Shirika hilo limesema ni ukatili mbaya zaidi kuwahi kuripotiwa katika vita vya Mali vilivyodumu miaka 10 dhidi ya wanamgambo wa itikadi kali. Wapiganaji wa Urusi wanaaminika kuwa waliwapiga risasi na kuwaua wengi waliokufa mjini Mura mwishoni mwa mwezi huu, kwa mujibu wa mashahidi waliowatambua wauaji kuwa wanajeshi wazungu ambao hawakuzungumza Kifaransa. Jeshi la Marekani lilithibitisha Januari kuwa mamia kadhaa ya mamluki wa Urusi wako Mali kusaidia kupambana na waasi hao wa itikadi kali. Dubai. Serikali ya Kuwait imejiuzulu leo miezi michache tu baada ya kuundwa. Hatua hiyo inaweka hali mpya ya sintofahamu wakati nchi hiyo ndogo ikipambana na mzozo unaotokota wa kisiasa ambao umezuia mageuzi muhimu ya kiuchumi na kijamii. Waziri Mkuu wa Kuwait Sheikh Sabah Al Khaled Al Hamad Al Sabah amewasilisha barua ya kujiuzulu baraza la mawaziri kwa mrithi wa kiti cha ufalme kabla ya kura ya kutokuwa na imani bungeni baadaye wiki hii ambayo ililenga kumwondoa madarakani. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, miongoni mwa tulionayo kwa sasa ni pamoja na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa limesema watu milioni 11 wamekimbia makazi yao nchini Ukraine. Ujerumani yatoa ahadi ya vitita vya fedha kusaidia wimbi la ukimbizi wa taifa hilo. Na Tanzania, Bunge Live limeanza tena leo,
Mwamko umepokelewa vizuri, na ukitizama hata wanasiasa wamejaribu kutoa maoni yao, na hata wananchi wa kawaida walikuwa walimisi sana bunge hilo live.
ni baada ya kuzimwa katika awamu iliyopita.